Niko mzima ndani ya Kristo.
Nyumbani vipi?
Nyumbani pia kuko salama, tunashukuru Mungu.
Wow. Karibu sana.
Asante.
Thank you.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema. Asante kwa nafasi hii tushiriki neno lako, nena nasi, nena na mioyo yetu. Roho Mtakatifu tushawishi kuhusu ukweli, na Bwana tuongoze katika njia zako. Tupatie usemi kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.
Karibuni siku hii njema ambayo Mungu ametukirimia. Ningetaka tukaweze kusonga na kuendelea penye tuliachia kwa wale ambao walikuwa nasi wiki ambayo limepita, lakini kama hukuwa nasi, karibu. Tumekuwa tukishiriki kuhusu kusonga katika viwango vingine, shifting to other levels, kusonga katika viwango vingine. Kuna mengi tumeshiriki pamoja katika somo hili, na nataka tuendelee penye tuliachia pale wiki ambayo limepita. Nataka tuende kwa kitabu cha Mwanzo, Genesis, Mwanzo 13:14, Genesis 13:14. Tutafanya nini ili tukasonge kwa viwango vingine? Mimi na wewe tufanye nini kando na yale ambayo tumeshajifunza kwa majuma ambayo yamepita? Mwanzo 13:14 inasema, baada ya Loti kuondoka, Bwana akamwambia Abrahamu, ukiwa hapo ulipo, inua macho yako utazame kaskazini na kusini na mashariki na magharibi. Nchi yote unaiona nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Nitaufanya uzao wako uwe mwingi kama mavumbi ya nchi, hivyo kama kuna yeyote awezaye kuhesabu mavumbi, basi uzao wako utahesabika. Ondoka, tembea katika marefu na mapana ya nchi, kwa maana ninakupa wewe. Basi Abrahamu akaondoa mahema yake, akaenda kuishi karibu na mialoni ya Mamre huko Hebroni. Huko akamjengea Bwana madhabahu. Mungu anaongea na Abrahamu nasi pia asubuhi ya leo, na sauti ya Mungu ilirudi wakati Lot alikuwa ameondoka. Kulikuwa na wakati Mungu alinyamaza, hakuwa anaongea na Abrahamu. Na hata pia kwa maisha yetu huwa inafika wakati mwingine Mungu ananyamaza. Sio kwamba hana cha kusema, lakini anaamua nyamaze. Kunyamaza kwake kunamaanisha mambo mengi. Wakati mwingine Mungu hunyamaza kwa sababu yale ambayo alituambia tufanye hatujafanya, na hataki kutuambia jambo lingine mpya, kwa sababu Mungu si Mungu wa kupoteza. God is not a waster. Hatasema vitu vya kupoteza. So wakati mwingine Mungu hunyamaza tu, haongei na sisi. Na wakati mwingine tunashangaa, lakini yupo tu. Kutoongea haimaanishi kwamba hayupo, yupo tu, lakini anaamua kunyamaza. Ndiposa ni vizuri ukiona Mungu amenyamaza, haongei na wewe, kila kitu kimenyamaza, ni vizuri pia kujiuliza, aliniambia mwisho nifanye nini? Na nilishafanya ama nilipuuza ama sikufanya? Alitumia mtumishi wake ama watumishi wake kuniambia nifanye nini, nilifanya ama nilipuuza nikaona hawa ni wanadamu wanaongea, ili hali Mungu hutumia watu kuongelesha watu. Ndiposa wakati mwingine Mungu atanyamaza tu. Hapa wakati Lot ama Lutu anaondoka, Mungu anaanza kuongea. Tujue kwamba Mungu hakuambia Abraham achukue Lot. Abraham mwenyewe aliamua akachukua huyu kijana akaanza kutembea na yeye, na akamletea Abrahamu shida katika safari ambayo Abraham alikuwa ameambiwa aondoke na aende. Ndiposa inafika wakati Mungu akanyamaza. Wakati Lot anaondoka, Mungu akaanza kuongea. Anaambia Abraham, ukiwa penye uko, inua macho yako utazame sehemu zote. Utazame kaskazini, utazame kusini, utazame mashariki, utazame magharibi. Penye macho yako itaona, huko ama pale nitakupatia. Ikiwa macho yako inaweza kuona umbali gani, iwe ni magharibi, mashariki, kusini, hapo mahali nitakupatia. Jukumu la Abraham ilikuwa atazame, aone, aone umbali gani. Haikuwa jukumu la Mungu kumuonea yeye, ilikuwa jukumu la Abraham kutii yale ambayo Mungu alikuwa amemwambia afungue macho, atazame na aone. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unatazama lakini hauoni. So Mungu alikuwa anataka Abraham asitazame tu, lakini Abraham aone umbali ambao anaweza kuona, ndiposa atapewa sehemu ile. Ili tukaweze kusonga katika viwango vingine, ni lazima tujue kwamba Mungu anataka tuone hiyo viwango vingine. We must see our next level from where we are. We must see our next level from where we are. Ni lazima tuone viwango vingine kwa kutegemea penye tuko. Jinsi nimeshasema, ilimgharimu Abraham atazame aone umbali ndiposa asonge pale. Wengi wetu tunataka kusonga katika viwango vingine, lakini hatuoni viwango hivyo. Hatutazami kuviona. Hatutazami kuviona katika mawazoni mwetu. Hatutazami kuviona katika akili zetu. Katika akili zetu tunaona kushindwa, tunaona kutoendelea, tunaona kukwama, tunaona yale ambayo ni ya kinyume. Hautasonga kwa viwango vingine mpaka uanze kuona hiyo viwango. If you don't see your next level, you will not move to your next level. You will not shift. Ni lazima uone kwanza ndiposa usonge. Na kuona hapa haimaanishi sana utumie macho ya nje, hapana. Kuona hapa inahitaji kutumia macho ya ndani. Macho ya ndani. Tuko na macho ya nje na tuko na macho ya ndani. Macho ya ndani yanahitaji kufunguliwa. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai, sorry, Waefeso, wacha nisome pale ili tuone, lazima macho yetu ya ndani yafunguliwe. Waefeso mlango ule wa kwanza, Ephesians chapter 1. For you to see, your eyes need to be opened. Hauwezi kuona kama wewe ni kipofu. Ni vibaya kuambia kipofu ona, utakuwa unamjaribu kwa sababu macho yake yamefunga. Lakini ukimwambia shika, inakuwa rahisi. Ukimwambia sikia, itakuwa rahisi. Lakini huwezi kuambia kipofu ationa, atashangaa uko namna gani, hauoni kwamba macho yake imefunga.
Waefeso mlango wa kwanza, kifungu kile cha 17 inasema, nazidi kumwomba Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalieni ninyi roho ya hekima na ufunuo, ili mpate kumjua zaidi. Ninaomba pia kwamba, na hiyo ndio nilikuwa nataka verse 18, ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili mpate kujua. Kujua nini? Kuna mambo karibu matano. Ili mpate kujua, number 1, tumaini mlioitiwa. Number 2, utajiri wa urithi wa utukufu wake kwa watakatifu. Number 3, uweza wake mkuu usiolinganishwa kwa ajili yetu sisi tuaminio. Ingine ni uwezo huo unaofanya kazi ndani yenu sawa na ile nguvu kuu mnayo. Paulo anasema macho ya mioyo yetu yanahitaji kufunguliwa, kwa sababu macho yetu ya ndani huwa yamefunga, hayaoni. Ya nje inaweza kuwa inaona, lakini ya ndani haioni. Na wakati macho yako ya ndani haioni, kuna vitu vya Mungu hautaona, kuna umbali hautaona, na kama hauoni hautafika huko, hautasonga huko. Ndiposa Abraham anaambiwa, tazama na uone, umbali ambao utaona ndio umbali nitakupatia. Ndiposa Elisha aliombea mtumishi wake kwamba macho yake yafunguliwe. Macho ya mtumishi ilikuwa inaona shida, maadui, kushindwa, kuzingirwa, ili hali Elisha alikuwa anaona jeshi la Mungu wamelindwa na wao ni washindi. Kwa sababu macho ya mtumishi ilikuwa imefunga, aliogopa. Elisha macho yake ilikuwa imefunguliwa. Elisha alikuwa na ujasiri na imani. Wakati tuko macho yetu yamefunguliwa ya ndani, tunakuwa na ujasiri. Tunaona vitu ambavyo watu wengine hawaoni. Tunakuwa na nguvu. Hatukui na kuzembea ama wanyonge, kwa sababu macho yako ya ndani yamefunguliwa. Ni vizuri kila wakati kuomba ombi hili kwamba Mungu, nifungue macho yangu ya ndani, macho ya moyo, nifungue mawazo yangu, nielewe vitu vyako, nielewe njia zako, nielewe yale ambayo unaniambia, ndiposa ukaweze kuyapokea. Ili uone, macho yako pia ya imani inahitaji kufunguliwa. You need to see with the eyes of your faith. Imani huona vitu ambavyo macho ya kawaida haioni. Imani huamini vitu ambavyo macho ya kawaida haiwezi. Tunahitaji tukuwe na macho ya imani. Imani ambayo inaona kwamba ninasonga kwa levo nyingine. Imani ambayo utaamini kwamba unatoka kwa levo penye uko, unasonga kwa levo ya juu. Kwa sababu usipokuwa na macho ya imani, utabaki pale, utazunguka zunguka kwa mlima, utabaki katika hali moja kwa miaka nyingi, alafu unafika mahali unachoka, unashushika, unarudi nyuma na mambo hayakuendei sawa. Ndiposa macho yetu ya imani yanahitaji kufunguliwa. Macho ya roho yanahitaji kufunguliwa ili tukaweze kuona the next level, ile kiwango kingine ambacho bado haujafika. Na hata ukifika kiwango kingine, Kuna vingine bado vinakungoja. That's why huwezi kukaa hapo na kujiambia kwamba mimi niko sawa, nimetosheka. La hasha. Kuna viwango vingine ambavyo bado haujafika. Mimi sijafika. Hata Paulo akasema kwamba bado sijafika. Wakati watu wanajihisi wamefika, wanatulia, wanakuwa na viburi, wanadharau wengine. Wakati unahisi umefika, hautaki kujifunza chochote, unakaa hapo. Kwa nini nilifika? Utakuwa ya kushusha wengine kwa sababu wewe ulifika. Ni vizuri kujiambia kila wakati, bado sijafika. Jinsi mwimbaji akasema, safari bado. Usikuwe na kujiinua na majivuno ukijihisi kwamba wewe umeshafika. Bado mambo yako mbele yako ambayo bado hujayafikia. Kuna nchi bado hujachukua. Kuna vita bado hujashinda. Kuna mambo bado yanakungoja. Ndiposa ni lazima uanze kuona hiyo level nyingine ndani mwako, kwa sababu usipofanya hivyo, bila shaka utakwama na maisha haitaenda sawa. Hebu tuende kwa kitabu cha Kutoka, Exodus mlango wa 14. Exodus, Kutoka, Exodus 14. Nataka tuanzie 11. Maandiko yanasema, wakamwambia Mose, je, ni kwamba hayakuwako makaburi huko Misri hata mkatuleta tufe huku jangwani? Umetufanyia nini kututoa Misri? Hatukuambia tulipokuwa huko Misri tuache tutumikie wa Misri? Ingekuwa vyema zaidi kwetu kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Mose akawajibu Waisraeli, msiogope, simameni imara, nanyi mtaona wokovu wa Bwana atakaopatia leo. Hao wa Misri ambao mnawaona leo, kamwe hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, ninyi mtakuwa mkitulia tu. Tukienda turuke twende 26, turuke twende 26, hiyo mlango tu inasema, ndipo Bwana akamwambia Mose, nyoosha mkono wako huu na bahari ili maji yarudiane, yafikiwe wa Misri, magari yao vita na wapanda farasi wao. Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari wakati wa mapambazuko, bahari ikarudiana na kubwa kama kawaida. Wamisri wakajaribu kukimbia maji, lakini Bwana akawasukumia ndani ya bahari. Now, maybe kwa sababu ya wakati sitaendelea kusoma hapo. Hapa ni wakati Waisraeli wameanza safari ya kwenda Canaan, wakaanza kukumbana na shida mbalimbali. Wanaambia viongozi wao, tuliwaambia mtuache tukae Misri, tuliwaambia mapema. Na wanaambia kwa nini? Kwa sababu hata kule kuna makaburi, tungekufia tu huko badala ya kufia jangwani. Na inafika wakati Mungu anaambia Musa kwamba kile ambacho watu hawa wamesema nitakifanya. Walisema kwamba walikuwa wanataka kufia jangwani, basi itakuwa hivyo.
Kile ambacho unaona na kusema kitafanyika. What you see and you say will happen. What you see and say will happen. Chenye unaona na kusema kitakuja kufanyika. Na wakati mwingi ukisema kama umeamini. Waisraeli walisema kwamba watakufia jangwani na waliamini hivyo. Wao hawatafika Kanaan. Ndiposa wengi wao hawakufika, kwa sababu kando na kusema waliona hivyo ndani mwao, na wengi wakakufia jangwani. Kile ambacho unaona moyoni, kile ambacho unaona na macho ya ndani, na useme kwa imani, kitakuja kufanyika. Ndiposa katika Marko 11 Yesu 23, Yesu akawa anafundisha kuhusu imani, akasema ikiwa mtasema kwa huu mlima, ikiwa mtasema, na unanena na mlima kwa sababu unaamini mlima unaweza kusonga, kwa sababu milima husonga. Hali zetu ambazo zinakaa ngumu zinaweza kusonga. Magonjwa ambayo haisikii dawa yanaweza kupona. Hali ambazo zinakaa ni kubwa kwa maisha yetu zinaweza kusonga. Yesu akasema, ikiwa uko na macho ya imani na unene kwa milima yako, yale ambayo unasema na unaamini yatafanyika. Asubuhi ya leo, wewe unaona nini? Na wewe unasema nini kwa yale ambayo unaona? What do you see and what do you say over what you see? Wengi wetu tunaona kushindwa. Wengi wetu tunaona hatutamaliza mwaka huu. Wengine wetu tunaona kwamba mbele ni kubaya. Wengine wetu tunaona kwamba hatutaweza kupenya. Nisikize, nasikiza Mungu asubuhi ya leo. Kile ambacho unaona na kufanya ama na kusema kwa imani kitakuja kutendeka. What you see and say in faith will come to pass. Asubuhi ya leo ni vizuri kujua hiyo kwa sababu itakusaidia katika safari yako ya kutaka kusonga katika viwango vingine. Pia chenye unaona na unaamua kuhusu kile ambacho unaona kitakuja pia kutendeka. Nataka tuende tuone katika Kutoka pia 13, Kutoka 13, Exodus 13, Exodus 13. Nataka tusome 25, Exodus 13, Exodus 13, mahali ambapo wale ambao walitumwa wanaleta habari kwa Musa. So not Exodus, Numbers, sorry, Numbers 13, Numbers, Hesabu 13, wakati wale walitumwa, the spices ambao walitumwa kule kupeleleza, wapelelezi. Maandiko yanasema hivi from 25, mwishoni mwa siku 40 wakarudi kutoka kupeleleza nchi, wakarudi kwa Mose, Aroni na jumuiya yote ya Waisraeli huko Kadesh kwenye jangwa la Parani. Hapo ndipo walipotoa habari kwao kwa kusanyiko lote Na kuonyesha matunda ya hiyo nchi. Wakampa Mose taarifa hii: tuliingia katika nchi uliotutuma, nayo inatiririka maziwa na asali. Hili hapa tunda lake. Lakini watu wanaoishi huko ni wenye nguvu, na miji yao ina ngome na mikubwa sana. Huko, ayasikia hiyo, huko tuliona hata wazao wa Anaki waliona. Aha. Wameleki wanaishi Gerebu, Wahiti, Wayebusi na Waamori wanaishi katika nchi ya vilima, nao Wakanani wanaishi karibu na habari na kando ya Yorodani. Kisha Kalebu akawaamrisha watu mbele ya Mose na kusema, imetupasa kupanda na kumiliki nchi, kwa maana hakika tunaweza kufanya hivyo. Lakini watu waliokuwa wamepanda pamoja naye wakasema, hatuwezi. Wanasema wao hawawezi. Hatuwezi kuwashambulia wale watu, wana nguvu kutuliko sisi. Wakaeneza taarifa mbaya miongoni mwa Waisraeli kuhusu nchi waliopeleleza. Wakasema, nchi tuliyopeleleza hula watu waishio ndani yake. Na kama inakula watu, kwa nini walipata watu huko? Watu wote waliwaona huko ni majitu. Tuliwaona Wanefili huko, waliona. Wazao wa Anaki wanatokana na Wanefili. Tulijiona kama panzi machoni petu wenyewe, nao ndivyo walivyotuona. Kuna mambo mengi hapa katika vifungu hivi. Hawa wapelelezi 10 wakati walienda kule walitumwa, wanaona, wanasema nchi ni nzuri, nchi iko na asali, iko na maziwa, lakini shida yao ni wenye wanakaa huko. Wanasema tuliona majitu huko, familia ya Anaki. Hawa watu ni wakubwa, hatuwezi kuenda kwa hiyo nchi, watatumaliza. Wakafanya Israel ikakuwa na hofu na kutoamini kwamba wanaweza kwenda kuchukua ile nchi. Kwa nini? Kile ambacho waliamua kuona, what they decided to see, their perception. Waliamua kwamba wao wameona majitu huko, watu wasiende. Caleb na Joshua ambao walikuwa nao waliona ndio majitu, lakini wanasema hawa majitu ni kama mkate. Hawa majitu tutawashinda. Tuko na Mungu ambaye ni mkubwa kuliko majitu. Mungu ni mkubwa kuliko shida zetu. Mungu ni mkubwa kuliko matatizo yetu. Mungu ni mkubwa kuliko hali zetu. Mungu ni mkubwa kuliko magonjwa ambayo inatusumbua. Mungu ni mkubwa kuliko matatizo ambayo yanakumaliza nguvu asubuhi ya leo. Mungu ni mkubwa. Wakati mwingi ni kana kwamba tunaona kwamba Mungu ni mdogo, shida zetu ni kubwa. Tunaona shetani ni mkubwa na Mungu ni mdogo. Ni lazima tukatae habari kama hizo. Tumefika mahali tunaenda kwa shetani atusaidie, tunaenda kwa mapepo yatusaidie, tunaenda kwa waganga watusaidie. Ni kana kwamba Mungu ni mdogo na waganga ni wakubwa.
Ni kana kwamba Mungu ni mdogo na shetani ni mkubwa. Habari ya kweli ni hii: Mungu ni mkubwa kuliko vyote. Ndiposa Caleb na Joshua wako na ujasiri, wanasema tuende kwa hiyo nchi Mungu ametupatia. Wao ni mkate kwetu, tutawamaliza, tutachukua nchi. Tofauti na hao wengine 10 ni jinsi walivyoona. How you see determines what you possess. How you see and what you see determines what you possess and receive. Jinsi unapoona vitu na unapochukua vitu inategemea utapata nini ama utachukua nini. Caleb waliona majitu kama mkate. Hawa wapelelezi wenzao 10 waliona majitu kama majitu. Hautaweza kusonga viwango vingine kama kuona kwako ni kuona kubaya. You will not shift to another level if your perception is wrong. What you see is wrong. Chenye unaona ni kibaya. We unaona kwamba sisi tumerogwa, hatuwezi kusonga kwa hii familia. Ni kweli, hamtasonga. Mimi niko hivi, siwezi kusonga kwa level nyingine. Kama hivyo ndivyo unajiona na hivyo ndivyo unasema, maisha itakaa hivyo. Caleb na Joshua walisema hapana, ndio tumeona majitu, lakini Mungu wetu ni Mungu mkuu kuliko majitu. Ni lazima tuende tuchukue nchi ambayo Mungu ametupatia, kwa sababu Mungu alikuwa amesema kwamba amewapatia. Jinsi unavyoona vitu itafanya ukuwe na imani ama uogope. The way you see things determines whether you believe or you fear. Nitasema tena, jinsi unavyojiona na kuona vitu itachangia either ukuwe na imani ama uogope. Caleb na Joshua walikuwa na imani, ndiposa wakawa na ujasiri. Hawa 10 waliogopa, ndiposa wanasema ile nchi inakula watu wake, sisi ni panzi, sisi hatuwezi kuenda kwa hiyo nchi, watatukula, watatumaliza. Asubuhi ya leo wewe unajiona vipi? Na wewe unaona hali zako namna gani? Unaona ukisonga ama ukikwama? Unaona ukienda juu ama ukirudi chini? Huduma yako unaiona namna gani? Biashara yako unaiona namna gani? Kazi yako unaiona namna gani? Ndoa yako unaiona ikivunjika ama ikijengeka? Wewe unasema ndoa hii itavunjika, ndoa hii nitaondoka. Utaondoka sio kwa sababu shetani amefanya. Unaona hivyo, unasema hivyo, umeamini hivyo, utaondoka. Hii kanisa mimi nitaondoka. Ni kweli, si unaona hivyo? Sio ndio unasema? Kuondoka kwako sio kwa sababu ya hali ambayo iko, ni kwa sababu unatazama hivyo na unasema hivyo na umeamini hivyo. Siku moja utaondoka kwa kanisa, na usilaumu yeyote, kwa sababu ndivyo ulikuwa unaamini, ndivyo ulikuwa unaona, ndivyo ulikuwa unasema, na sasa unafanya. Hakuna jambo ambalo halina suluhisho. Mitazamo yetu ndio mibaya. Jinsi tunavyoona hali ndio mbaya. Jinsi tunavyofikiria kuhusu hali fulani ndio mbaya. Ukiona majitu kama majitu, hautachukua inji, hautachukua kile ambacho utakana uchukue. Lakini ukiona majitu kama mkate, utainuka na uende na ukachukue Kile ambacho Mungu amesema ni chako. Asubuhi ya leo ni vizuri kujiuliza, unaona vitu namna gani? Nikimaliza kwa sababu ya wakati, Yeremia anasema hivi. Yeremia, acha nisome hapo haraka. Yeremia mlango wa kwanza kifungu cha 11. Neno la Bwana likamjia kusema, je, Yeremia, unaona nini? Nami nikajibu, naona tawi la mti wa mlozi. Ukienda 13 inasema pia, neno la Bwana likamujia tena, unaona nini? Nikajibu, naona chungu kinachochemka kikiwa kimeinama kutoka kaskazini. Mungu anamwonyesha Yeremia vitu alafu anamuuliza maswali. Unaona nini? Asubuhi hii Mungu anakuonyesha nini? Ni mambo gani ambayo Mungu amekuwa akikuonyesha? Na anauliza, unaona nini? Unaona kushindwa? Unaona kusonga? Unaona ukikufa mapema? Unaona ukipenya? Unaona ukianzisha mambo makubwa ya kifaulu? Unaona ukikaa kwa ndoa yako na ikifaulu? Unaona watoto wako wakiendelea ama wakikwama? Wewe na mimi tunaona nini? Isaiah 43:18 na 19, Mungu anasema, ona nafanya njia jangwani. Ona, si ona, ninafanya njia jangwani, ninafanya maji yabubujike mahali ambapo pamekauka. Anza kuona mambo mazuri, mambo mazuri yatafanyika. Anza kuona njia, utapata njia. Anza kuona ushindi, utashinda. Anza kuona ukiinuka na utainuka. Anza kuona upenyo na utapenya. Angalia unaona nini na unaona vitu namna gani. Badilisha kuona kwako. Amini Mungu, unaweza kusonga mahali ambapo uko level ambao uko kwa level nyingine, ili hali tu mtazamo wako ubadilike, na Mungu awabariki.
Radio Samaritan 88.3.